Barram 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 bobbaa qajeeli galchuu qajeeli millee qajeeli dhalchaa qajeeli kormaa qajeeli gorfaa qajeeli saakuyyee qajeeli lossaa jibloo qajeeli waaqni roob.
Olole wal mare, ole ho samare, gururaasuu dhibbaa, dhibbaan ijoolleen duddaa, wanti xiqqoo nana, guddoon biraa hisaa, guchi maraa baatee, karaan horkee baatee, ololee waaqisee, kewar waaqin dibdee, ololee wal maree, galee hoosa maree, garallee hiddi, hiddi yaamee kennee, garallee garbuubaa, dihimaan daagubaa, dihimaan dandidee, adda guddaan daanee, garallee hiddi, hiddi kerendila, garallee hiddi, hiddi yaamee kennee, gamgamaan elmanii, gamgamaa kennanii, guchi maraa baatee, karaan horkee baatee, garallee hiddi, hiddi kerendila, gololee wal maree, ehoo maree, gololee waaqisee, kewar waaqin dibdee.
Naam, barabara kabisa. Tunaendelea na Sema na Citizen, na ukiangalia burudani imenoga sana studioni ili kuweza kujifunza mengi kuhusiana na ambayo yanaendelea katika siku ya leo.
Haya,
Asanteni sana, shukrani sana kwa kuweza kutupa utamu na kuweza kutuonjesha vile vitu ambavyo tunavikosa sana, lakini utakuwa unavipata katika Sema na Citizen ili mila na tamaduni. Mwanzo nimeweza kufurahi kwamba ni vigumu kuweza kuona wazee walioishi kuona mengi wanapokuwa wanajivunia mila na tamaduni yao. Ni vipi kwamba nyinyi mmeweza kushikilia hii mila na mipango yenu kuweza kuipitisha kwa vijana ni ipi?
Kile tunatarajia kupitisha hii kimila, tunataka hata wa vijana pia wawe wakihudhuria mara kwa mara, na hali kadhalika utamaduni ni kitu muhimu sana, kwa sababu wengine wanasema wakati imeipita, lakini sio ati wakati imepita, bado tunahitaji hii utamaduni kwa hali ya juu. Kwa hivyo tunasema hata vijana wajiunge na hii utamaduni mpaka wakati tutakapofikishia hata jamii zinazokuja.
Mnazokuja.
Labda mtueleze tu sasa kilichoko mbele yetu kinaitwa nini haswa na matumizi yake ni yapi katika jamii yenu?
Naam Hassan, kwa kweli mzee amenena na mwacha mila ni mtumwa, na amehimiza vijana pia tuhakikishe kwamba tumeitunza mila zetu. Vifaa ambazo ziko hapa mbele, kifaa hiki ambacho ni kinafanana na sahani kinaitwa kori kwa lugha ya Kiborana. Huwa kinatumika kupikia zile seeds, coffee berries ambazo kwa lugha ya Kiborana inaitwa bun, ambazo huwa ni Huwa inatumika kama chakula, pia huwa zinatumika kama kiashirio fulani katika maombi ya kumbatiza mtoto na kumpa jina, na huwa zinatumika katika hafla fulani. Na Hussein, Hassan, hiki pia ni inaitwa chicho, kinaashiria ni kinatumiwa kuhifadhi maziwa kwa mara, na hizi beads ambazo unaona ambazo ni kama madini lakini huwa zinapatikana katika maeneo kame, huwa zinaashiria zile majivuno na the prestige of this Sakuye community. Alafu unakumbuka?
Lakini kuna swali, ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahusishwa sana na katika fuko za bahari, ukiangalia vitu kama hivi na nyinyi mnatoka sehemu za juu zaidi, vinaoana vipi hivyo vitu viwili?
Naam. Naam, shells. Naam, Rashid, hizi ni kifaa cha kurembesha, pia zinatumika kama urembesho, na pia zinatumiwa na jamii haswa za Sakuye kwa utabiri fulani ya kuhakikisha kwamba kama kuna mvua, kama kuna jambo ambalo wanataka kuhusisha wazee, huwa wanatumia kwa njia fulani ya kuitia kwa mkono na kuirusha. Na ukipata hii shells, kwa mfano umeegemea upande fulani, unapata kwamba kuna decision making fulani umeelezwa.
Sawa sawa.
Naam, na hiki kifaa cha mwisho kinaitwa damela. Jamii ya Sakuye wanajulikana kwa ukuzaji wa mnyama ambaye anaitwa ngamia. Vile walikuwa wanaimba kuinua mkono, walikuwa wanaashiria mwendo wa ngamia. Na kwa hivyo huwa inatumiwa na watoto, akina mama, kutia maziwa ya ngamia, na pia inatumika kunywia pia.
Kukamua pia ngamia.
Na pia yule pia anachunga ngamia.
Naam.
Na unakumbuka kabla hawajaanza walikuwa wameketi chini wamechuchumaa kiasi. Kuna ukoo fulani katika jamii ya Sakuye wanaitwa Harsuwa. Wao ndo ambao wanaongoza maombi katika jamii ya Waborana kwa nyenzo mbalimbali, na walikuwa wanaombea mvua, walikuwa wanaombea watoto kuombea watoto baraka. Na kwa hivyo ni jamii maalum.
Naam.
Jamii.
Na nikimalizia Hassan, kuna kifaa ambacho mama amekivaa hapa. Huwa kinatumika wakati mtoto maybe anapewa wakati ambapo mtoto anapewa jina katika mkutano fulani maybe ya kuhakikisha kwamba kuna jambo fulani linatekelezwa, huwa inavaliwa kuashiria nyenzo za nguvu.
Naam.
Naam.
Asante sana. Labda tutakuwa tunapisha wenzao ambao watakuwa wanatuchanganulia tamaduni zaidi, tukiondoka na wale wengine waweze kuingia pia, watueleze wanayotuletea hapa. Karibuni.
Tena.
Jabeessa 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 aadaa Aadaan orma faayaa. Aadaan orma faayaa. Faayikanoon qabaa. Aadaan orma sootiyaa. Toosiin tarkaafennu. Jabeessa jabeessa.
Osgari woyo, osgari woyo, waile kula wadi yesa kula iya wadi woyo, waile kula wadi yesa kula iya wadi woyo, oskando woyo, wabotore ayo anangudifta iya wadi woyo, wabotore ayo anangudifta iya wadi woyo, waile kula wadi yesa kula iya wadi woyo, elanga darsa wani sangetima iya wadi woyo, makana midasa makuna jolomsa iya wadi woyo, wadi woyo, elanga darsa wani sangetima iya wadi woyo, aile kula wadi Iyaya odi woyo. Olon kericha maqaa dubaasa iyaya odi woyo. Olaawwan jaarsaa maqaa hoole baasa iyaya odi woyo. Hojja dhiirsaa.
Naam, asante sana. Hii ni jamii ambayo pia inatuangazia tu utamaduni wao na utakuwa wanatueleza kile ambacho kiko mbele yetu haswa kina ashiria nini katika tamaduni zao. Labda ni nani atakuwa anatusemesha?
Asante sana Bwana Hassan.
Naam, endelea.
Nafikiri kama wenzetu waliotangulia, sisi na wa jamii ya Waborana tuko karibu sana. Hizi vitu ambavyo viko mbele yako, tuko na hii ambayo ni ngozi. Hii ngozi ndio utamaduni wetu, hii ndio godoro ambapo kwamba watu wanalalia, na ina mambo mengi. Hata mtoto mdogo akizaliwa lazima huwa ashatengezewa yake kabla hajazaliwa.
Naam.
Hiyo huwa sisi hatuiti ngozi, tunaita kolo. Kolo ni kitu kidogo kiasi ya.
Naam. Naam.
Hii ni kama kijana leo ni harusi yake, ilikuwa kuwa yeye anakaa na mama hana nyumba. Sasa leo kama amejengewa nyumba yake, hii ndio inakalia pale nje karibu na moto nawasha, anakaa jua hii anawasha moto.
Labda nikushikie tu tueleze tena.
Hii.
Hii ndio na?
Hii. Naona. Unafanya hivi, unaweka moto wako hapa, kisha kijana anachukua kibiriti anawasha moto wake, anakalia jua hii.
Naam.
Kisha ndio anarudisha nyumbani. Isipokuwa yeye na bibi yake, hii hakuna mtu mwingine anakaliwa mpaka mtoto azaliwe ndio upitishe kwa mtoto.
Naam.
Hii.
Kwa hivyo hii inarithiwa na mtoto mdogo. Aha.
Hii inatengeneza na mamake ya msichana. Wakati msichana wake anaolewa, unamtengenezea hii, yani kimila sasa. Pamoja na hii.
Naam.
Hii inawekwa kabla msichana hajaingia nyumbani, inafungiwa ndani ya nyumba. Hii lakini wakati anafatana na bwanake anajiwekea hapa, kisha hii anachukua hii. Naona anafatana na hii, ndio anaingia ndani.
Naam. Aha.
Kwa ashaolewa sasa, huyu si msichana tena, ashapata bwana, ashapata bwana sasa kuna familia yake.
Ashaolewa. Aha. Aha.
Hii inaitwa okole.
Okole.
Inaitwa okole. Hii pia inatengenezwa na mamake ya msichana, anamtengenezea msichana wake.
Naam. Na labda hii nyingine ambaye Rashid anataka ku.
Hii pia ni yani ni kurembesha tu nyumba ya msichana. Mamake ya msichana ndio anatengeneza hii kitu yote, si mamake ya kijana. Mamake ya msichana ndio anatengeneza. Hii ndio mamake ya kijana ndio anatengeneza sasa hii.
Naam.
Kijana wakati anafuata na bibi yake anajiwekea hapa, anaingia naye ndani.
Naam.
Kisha hizi zote ni hiyo. Hii pia
Na aha.
zamani tunatengeneza hii kubwa. Yani sasa hii tumeonyesha tu, yani mfano tumekuja naye. Hii inatengeneza yani kubwa mrefu hivi kama 9 ama 10 ama 11. Ndio sasa nyumba ikijengwa inasibwa na hii
Ah, inazibwa ni kama ukuta.
kama ukuta. Sasa hii sasa ni iseme kama bati nyumba mzima sasa inaitwa dase.
Ah. Inaitwaje? Das.
Dase.
Naam.
Sasa hii tumeleta tu mfano.
Asante sana.
Na hii msichana wakati leo ni harusi yake, kutokea asubuhi mamake ndio anajifunga hapa.
Aha.
Mamake msichana anajifunga hapa. Wakati jioni anaweka msichana ndani ya nyumba, anatoa hapa anamfungia msichana wake, ndio anaingia naye ndani.
Naam.
Na nyinyi ndio ile mila ambayo mtoto msichana anapozaliwa lazima anakandwa.
Ni hiyo.
Hiyo huwa inasaidia nini hiyo?
Na hii yani mtoto akizaliwa kukwando, yani ili usikue na mshipa kwa mili.
Aha.
Hii ni kuweka asali hapa wakati kijana na msichana anaingia ndani, yani mamake anamchukua, kuna vitu yani hatujaleta, kuna kitu anawekwa, kisha anagusia hapa na hapa msichana na kijana mpaka aingie ndani.
Oh. Ah. Naam. Asante.
Na hii zamani unajua hakuna feni.
Na
Hii sasa ni ile feni, msichana akiingia ndani anamrudisha bwanake, anampepea.
Naam.
Na hii
Aha.
ndio hiyo sasa.
Shukran sana katika
Kuna hii nafikiri. Hii pia ni kuwekea bakuli ya maziwa.
Muda ndio unatupotea, kwa hiyo tutakuwa tunakaribisha jamii nyingine ambayo iko tayari. Tafadhalini tukiondoka, wale wenzetu pia wawe ni wenye kufika.
Oh, kwenye mtakuwa kanivo pia.
Amasalo, amasalo, mokori amasalo, mokori amasalo, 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 kori, salo, mokori, amasalo, mokori, amasalo, mokori, amasalo, mokori, amasalo, mokori, salo, mokori, salo, kori, yo, yo, wo, wo, hey, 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 oh, oh, oh.
Yogodana golorobo. Yo hormi roban bogge. Yo alaje badadide. Yo ruyaga mojidide. Yo sodane sodajede. Yo adejo niso jede.
Na bila shaka tuna shukran sana. Na bila najua tukiendelea sana kuna mtu ambaye ana pepo wa ngoma hizi ambaye ni mwelekezi wetu Ibra atasimamisha kipindi. Kwa hiyo nataka tusimamishe ili tumpe nguvu ya kumaliza kipindi, lakini asanteni sana kuweza kutufunza. Kwanza mlivyoingia mmeingia na picha ambayo imeweza kutushtua zaidi mnapokuwa mnaingia. Hasa hii ngoma huwa ni nini?
Asante. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii siku hii ya leo kuwa nanyi hapa kwa studio yenu. Sisi ni jamii wa Wata kutoka Marsabit County. Jamii wa Wata huwa wanapatikana mji kama Marsabit, Isiolo na hata kwingineko Kenya nzima, Moyale, Sololo pia. Lakini sisi na Borana, mila na desturi yetu ya tuko sawa, na sisi ni mandugu, na Wata ndio first born kwa kuzaliwa na Borana ndio siku mnova.
Tunaoana. Na huyo alipoingia alikuwa kwa naam.
Na ya alikuwa na hiyo picha, hiyo ni nyimbo tu ya kuigiza.
Aha.
Hiyo mnyama in fact kwa Kiswahili sijui jina lake.
Anaitwa ni vipi kwa Kiwata?
Oh, naitwa Hamakosi. Ni mnyama mwingine mdogo lakini anashinda ukubwa kwa kuku, yani anakulanga kuku, anashinda kwa chini kwa chini hapo.
Wale ambao wanachimba chini kwa chini.
Hiyo ni nyimbo tu ya kuigiza.
Mungusi.
Ya kuweza kuigiza. Na sasa hii ni kwamba kesho penye mtakuwepo katika Kanivo mnapokuwa mnashirikiana pamoja na jamii ya Kiborana kwa jumla kuweza kuzungumza kuhusu mila na tamaduni zenu.
Naam, inshallah tutafanya hivyo.
Labda kwa kumalizia tu, labda kwa kifupi, unaona kwamba mna vitu tofauti na vile ambavyo wale walikuja navyo, muweze kutupitisha.
Ya, kwa maana vitu vingine hapo vyombo ambavyo viko hapa ni sawa na vyombo wa wenzetu waliotangulia mbele yetu, na lakini kuna zingine viko tofauti. Najua sasa jamii wa Wata hawa hawana mifugo vile. Hawa ni windaji, huwa wanawinda wanyama wa pori zamani, lakini siku hizi hatuwinde.
Ndio unaona.
Unaona sasa hiyo wewe mshale ndani.
Aha.
Na kuna mshale yake hapa ndani. Hii ni ya kuwinda wanyama. Ken, hebu toa.
Kwa hiyo ni jamii ya wawindaji.
Naam, ni wawindaji. Ndio mshale ya kuwinda wanyama. Na pia unapoona kuna kashoka hapa. Hii shoka, lakini hii pia sio chuma, ni mti tu. Japokuwa inakaa kama chuma, ni ya zamani kabisa.
I say Rashid tafadhali eh? Haya hayafai.
Sijui umejuaje kama unakuja kwako.
Ya.
Acha nikuachie.
Hivyo basi. Na pia hii unapoona hii ni shoka. Hii shoka na ya ndogo.
Na ni shoka ndogo.
Huku pia si chuma. Hii pia ni mti. Japokuwa hii miti iliwekwa kitambo sana, ni ya mzee wa babu wetu. Sasa hii tunaitumia wakati ambapo wa kuenda kuvuna nini asali. Huwa miti tuwakata na hii ndio tunavuna asali. Hii ndio tunatumia hivyo. Na pia unachoiona hapa inaitwa budunu kwa lugha yetu, na ni kikombe. Tunaitumia kama kikombe. Ni bidhaa inatokana na mti.
Za kiasili.
Ni chongwa. Na hii pia ni sahani. Naitumia kama sahani. Na hii pia ni vifaa unavyoweka nyama. Unaona tayari kuna nyama huku ndani.
Unahifadhi.
Ya unahifadhi hata inaweza kaa miezi kadhaa bila kuharibika. Na hii pia ni ya kuweka maziwa, inahifadhi maziwa.
Aha.
Iwe maziwa fresh ama hata ikiwa maziwa mala unaweza still weka.
Za kuhifadhi. Na nguo zenu ndo zinaonesha ya Wata. Ni mavazi ya kijani kibichi na rangi nyekundu.
Naam. Naam. Hii pia unapoona ni kijiko.
Aha.
Ya, unapotumia kuipakulia hivyo chakula. Na hii pia ni mkuki. Mkuki pia ni ya kuchunga wanyama wako. Sasa sisi tunakuanga na wanyama hata kama sio wengi vile.
Aha.
Zamani lakini sisi ndio tulikuwa na wanyama wengi kuliko kabila yote.
Lakini mkawamaliza kwa kuwala, maanake wawindaji.
Sio hata sisi tukawamaliza. Yaani hiyo story ni ndefu kidogo. Jamaa alipoona ya kwamba hii jamaa yetu alipoona kuna wanyama wengi, alifikiria kwamba kuna wanyama wengi hata kushinda Mwenyezi Mungu.
Aha.
Wakati huo vile story tulisikia alimwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba wacha tuende kwa uwanja fulani siku fulani, tuoneshane nani ambayo kuna wanyama wengi.
Tuoneshane. Nakumbuka hicho kisa, naam.
Yeye aleta ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, lakini Mwenyezi Mungu pia akaleta wanyama wengine kama nyoka, kama unaona simba na fisi, wote wakala, kabakisha tu mmoja.
Saidi. Wakala wale walikuwa. Naam.
Ndio hivyo.
Naam, kwa kweli ukiangalia ni kwamba ni jamii ya Wata. Umeweza kuangalia kwamba kumekuwa na jamii makundi tofauti tofauti, lakini kesho yatakuwa pamoja pale Carnivore. Kwa ni kwamba hii hatuchagui kwa watu waliotoka sijui Isiolo, Marsabit, wapi. Mkenya yote unaalikwa kufika kuja kujumuika na kuweza kuendelea. Na kumbuka haya yote yasingekuwa sawa kama sio kutoa shukrani kwa mhariri wetu Yusuf ambaye ameweza kuhakikisha kwamba anatufanikishia swala hili ili watu kuweza kujifunza mila na tamaduni. Mimi kesho na Hassan Mugambi tutakuwepo
Tutakuwa ndani ya Carnivore na tutakuwa tunajifunza zaidi ya yale ambayo tumeona hapa katika studio, katika hafla hiyo itakayokuwa Bomas of Kenya.
kwa Bomas of Kenya ndo tutakuwa. Naona kila nikiweka huu pinde kwenye uto unakuwa na wasiwasi sana.
Sasa ni kwa upande wako huwezi. Hassan Mugambi ndio jina langu na mwenzangu Rashid Abdalla. Tunane juma lijalo katika Sema na Citizen. Wacha tuepushe ajali za studio inshallah.
Very good.